Assalamu alaikum guys. Aya, angalieni mahamri yangu yalivyotaradad. Mashallah, mashallah, mahamri yalikuwa malaini haya, yalikuwa so soft. Soft guys. Aya, walioniomba recipe ya mahamri, hii hapa full recipe ya mahamri. Hapo nimechukua unga wangu wa chapati flour, nikapima 3 cups, nikatia ndani ya mashine yangu ya kukandia unga. But kama una mashine ya kukandia unga, weza ukakanda hata na mkono, haina tatizo. Mashallah. Aya, hapo nimetia vikombe 3 cups ya chapati flour, nikaeka 1 tablespoon ya amira, no, 1 tablespoon ya cardamom, cardamom ni iliki. Nikaeka na sukari 5 tablespoon. But kama upendi sukari nyingi weza ukapunguza guys. Aya, hapo nikapima vegetable oil 1 tablespoon, 1 tablespoon ya vegetable oil. Cause tutatumia coconut cream, so sieki mafuta mengi. Aya, unawasha mashini yako, vitu vyako vichanganyikane vizuri. Kando nikawa nimeweka 1 cup ya water, 1 tablespoon ya sukari na 1 tablespoon ya yeast amira. Nikaacha ifure, iumuke, nikatia hapo ndani ya mixture yangu. Nikawasha tena, nikaanza kukanda sasa. Unauacha ukandike vizuri, unga wako uchanganyikane vizuri na unga wako uchanganyikane vizuri, vitu vyote vichanganyikane. Nikachukua coconut cream. Hizi coconut cream zauzwa madukani. Na nadhani kibox kimoja ni 50 yani. Nikatia cha kwanza, nikatia cha pili. Nikoko sina nazi, nazi hizi zetu za nazi za kukuna, nikanunua tu hizo. Cause mikoko nina hamu na mahamri ya nazi. Mi hupenda sana mahamri ya nazi. Haya, nikawasha mashine yangu hapo, mashine yangu ikakanda unga wangu, nikaongezea na maji kidogo. Maji nadhani natumia kikombe robo tu, kikombe robo ilikuwa. Unga ulipokandika, nikautoa katika mashini, nikaukanda tena na mkono. Yani nikakanda kama dakika kidogo tu. Unga wako ukitoa katika mashini, hata kama ni wa chapati, ukande tena kidogo. Nikapaka surface yangu ya kusukumia unga, nikausukuma lile jiraundi lote. Mi hufanya hivyo, hata kwa chapati wanatoa jidonge langu nasukuma yani kwa mara moja. Nikachukua kikombe nikaanza kukata shape. Lakini kama upendi shape ya round, waweza ukatumia ile shape ya kawaida ya mahamri. But leo nimesema acha nibadilishe nitumie ya, nataka shape, mahamri yangu yawe na shape ya round. Nikaacha unga wangu wa hiyo mahamri yangu ya rest for 5 minutes, alafu ndo nianze kuchoma. Haya, hapo nikaeka pani yangu kwa moto, nikachukua mafuta yangu ya vegetable oil, nikamimina ndani ya pani yangu, nikaacha kapata moto. Moto wa mahamri usiweke moto mkubwa, mahamri yako hayataiva vizuri, hata yani hayatafura vizuri. Weka moto wa medium na uache mafuta yako yapate vizuri, haya uanze kuchoma kama hapo yangu, ona vile yametaradad, mashallah, mahamri yangu yalitaradad. Mi hupenda rangi hii, but kama waona kwako ni light, yaache yawe dark, lakini mimi hupenda rangi hii, huwa ndo naona mahamri yangu yanakaa vizuri, yani yako smart, yani yako vizuri, yani mashallah, mashallah, mashallah. Yani mahamri haya yalikuwa mazuri mashallah, tulishuka nayo na chai ya maziwa, mashallah, mashallah. Haya, follow my recipe kwa wale wanaoniuliza, tutaka recipe ya mahamri, full recipe. Haya, hii hapa full recipe, ushindwe wewe kupika tu, nake hapa naelezea kila kitu. Haya, mashallah, maona mahamri yalivyotaradadi hayo. Angalia vile mahamri yako soft, yani mahamri yenyewe yacheza cheza mkononi. Mashallah, mashallah, yalikuwa mazuri. Nimetumia chapati flour. Yani yamelainika vizuri, mashallah, mashallah, yani yalikuwa mazuri. Mwaona mahamri yenyewe yani ya katika yenyewe hata hujayakata, yani ya katika, angalia cheki. Cheki amri hilo. Hapo upate na mbaazi yako utie hapo katikati hapo. We, he.